Kilichokusukuma wewe na ukahisi kwamba huu waraka huenda ndo kawa ndo mwisho wa matatizo yangu ilikuwa ni kitu gani?
Kwanza niseme Watanzania ni watu ambao kupokea matatizo na ni watu ambao wanatufuatilia sana sisi wasanii kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kwanza kabisa nilikaa na meneja wangu. Akaniambia, yani imefika wakati inabidi tu useme. Mimi nikawa hapana, siwezi. Nitafanya chochote. Nikaanza kunadi vitu vangu kwenye mitandao, nauza gari, si kamera. Akaniambia itabidi useme. Yani uambie Watanzania unahitaji msaada, uambie pia viongozi ili waweze kukusaidia.
Au ulikuwa bado unaficha?
Kwa hiyo nikasema sasa naanzaje mwenyewe? Yeye akaniambia twende kwa Steve Nyerere. Twende ukajaribu kuongea naye, umsikilize atakushauri nini. Pengine anaweza kukusaidia before ya kuandika wakala wowote. Tulivyoenda naye akawa yuko sawa na mawazo yetu ya kuandika wakala. Akasema andika barua, isambaze, unaweza kupata msaada. Kwa sababu mimi nilienda na mambo mawili, kusaidiwa kupata hela zangu ambazo Wachina walionidhulumu pamoja na matibabu.
Na matibabu.
Kwa hiyo nikamwambia mimi nauza kila kitu changu ili nitibiwe. Akasema hapana, wewe andika barua watu watakusaidia. Kwa hiyo meneja hapa na Steve niseme wao pia walinipa nguvu ya kuweza kuandika.
Kuandika.
Kwa hiyo nikajifungia ndani, nikasema sitaki mtu yoyote aniite. Naomba nijifungie ili nieleze matatizo yangu yote yanayoniumiza.
Kwa yani ule waraka ndo kila kitu ambacho
Nimekiongea ambacho mimi kinaniumiza na kinaniakili chopo kabisa. Kwa
Ulichukua muda gani kuandika?
niseme mimi kwanza ni mwandishi mzuri sana sana. Kwa hiyo nilitumia kama dakika 45, kwa sababu unapoandika kitu lazima pia ufikirie kwamba ninacho nikaandika vitu vingine ambavyo havifai hata kuvisema kwenye jamii, pengine vinatakiwa tu vibaki kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo niliweza kuandika na kufikiria kwa muda kama dakika 45.
Sasa.
Yeah.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.